Sasa alitakiwa shekhe amesema huyu bwana ni hizbi, huyu bwana anashiriki siasa. Ulitakiwa useme huyu bwana sio hizbi, huyu ni salafi. Halafu sasa tutakuuliza, utaulizwa salafi anashiriki kwenye vyama vya siasa, vyama vya siasa, anashiriki kwenye vyama vya siasa akiwa ni mwanachama. Tujibu hapo. Kampeni, anafanya kampeni, useme hapo anamfanyia kampeni mmoja wa wagombea urais wa Kenya ambaye si Muislamu ili awe rais. Atufafanulie hapo, hayafaa kufanya kampeni hiyo kwa sababu yule bwana akiingia yule atasilimu, yafaa hilo jambo wewe Muislamu salafi? Ilitakiwa hapo atufafanulie kufanya kampeni hivi mpaka kafiri awe yuko juu kule. Halafu kuna aya kwenye Qur'ani pia utufafanulie. Allah asema wala yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, Allah hakujalia makafiri njia za kuwa juu ya Waislamu au kuwatawala Waislamu. Utufafanulie, tunataka tujue sisi hilo. Sasa hili haya yote haya yeye hakuyasema wala hakuyafafanua, akarudi katika nukta ya kwamba huyu bwana hana makosa kwa kuomba dua. Na Abul Fadhil maana ametaka kuonesha yeye kwamba huyu kafanya ubaya sana, lakini hakutakiwa kukejeliwa, akahama hapo. Halafu akaongeza nukta nyingine, yafaa pia kuomba dua kwenye swala.
Annahu yajuzu, kwamba inafaa, an yad'u fiha, yani ndani ya swala, Inajuzu mtu kuomba dua ndani ya swala, bikulli ma yajuzu du'a bihi kharija sala, kwa dua yoyote ambayo inajuzu kuiomba nje ya swala. Tatizo liko wapi? Ha? Si tukuzidiana viwango vya kielimu tu, na kama hatujazidiana viwango vya kielimu, umefanya khiana kwa Waislamu, umeficha ilmu, unajua
Haikuzungumzwa kabisa hapa hayo mazungumzo katika hayo haikuzungumzwa hapa. Wakati ikizungumzwa hiyo habari ya dua haikuzungumzwa kwamba haifai kuomba kwenye swala, Yesu kaomba kwenye swala. Maana yule bwana alisema ameomba katika sijda, akaitaja hadithi akimwambia yule mgombea urais kwamba sehemu iliyokuwa kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu iliyokuwa karibu zaidi, mja aliyekuwa karibu zaidi na Mola wake ikiwa yuko kwenye kusujudu, wakati mimi niko pale nikakuombea dua.
Nakumbuka kwenye sijida yangu, rais wetu mtarajiwa, sijida ni ile ukiweka kichwa chini. Nakumbuka kwenye sijida yangu kuna dua nimeomba mbili. Dua ya kwanza nimeomba ya Rabbi, na tunajua Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila Allah wa huwa sajid, sehemu mtu yuko karibu na Allah ni wakati amefanya nini? Amesujudu. Nikasema ya Rabbi, huyu ambaye kwamba tunaswali ndani ya boma yake, huyu ambaye kwamba tumefuturu, ya Rabbi mpatie uongozi awe rais wa tano. Hizi katika dua mbili niloiomba, moja ni hii. Dua ya pili sitomweleza leo, nitamweleza baada ya kuwa shakuwa rais.
Hapa mashehe wameitaja ile dua wakaacha, lakini hii ndiyo kawaida yao, yani hana cha kujibu mtu. Sasa anachokitafuta atafuta jambo hapo. Pana jambo gani? Aliweka hapo, aliweka hapo, mambo yasiyohusiana kabisa. Halafu kama hili jambo limekupita, kuna viwango vya ilmu, viwango vya ilmu
si tukuzidiana viwango vya kielimu tu, na kama hatujazidiana viwango vya kielimu, umefanya khiana kwa Waislamu, umeficha ilmu, unajua.
kwamba hili jambo ni kubwa, ameliibua Sheikh Abul Fadhil halijui, sasa anajifunza kutoka kwake huyu bwana. Akayataja hayo maneno katika kitabu Faidhul Qadir.
Cha Al-Hafidh Al-Munawi, tatajia baadhi yake. Asema wayajuzu ad-du'a lilkafiri aidha binahwi hidayatin wa sihhatin wa afiya la bil maghfira.
Anasema hivi huyu bwana, yajuzu duau lilkafiri, yaonyesha kwamba inajuzu kumwombea dua nani? Kafiri. Aidan vile vile binahwi hidaya, kwa mfano umwombea hidaya Mwenyezi Mungu amuongoze, wa siha wa afya, ukamwombea kupata siha na afya. La bil maghfira,
Kayataja haya maneno, inajuzu kumwombea dua kafir pia, mfano kumwombea uongofu, kumwombea siha na afya, Allah mkinge na mambo yenye kuchukiza. La bil maghfira, lakini si msamaha.
la bil maghfira, lakini sio kumwombea nini? Kumwombea msamaha.
Yeye akasema akishakufa,
La bil maghfira, lakini sio kumwombea nini? Kumwombea msamaha akishakufa.
haikutajwa hapa, lakini maana yake ni kwamba inaruhusiwa hilo akiwa yuko hai kwa maelezo yake. Mpo ndugu zangu eh? Kisha akasema wa kharaja bil yahudi wan nasara adh-dhimmiyin ahli al-harbi fala yajuzu ad-du'a lahum bitakthiri al-mali wal-waladi was-sihhati wal-afiya li'annahum yasta'inuna bidhalika ala qitalina. Na wanatoka katika hiyo sehemu inayosema kwamba yafaa kuwaombea Wayahudi na Manasara, wanatoka wale wanaopiga vita Uislamu, wale watu wanaopiga vita Waislamu, Wayahudi na Manasara wanaopiga vita Waislamu. Shekhe anasema haijuzu kuwaombea dua ya kuongezewa mali au watoto au siha au afya, kwa sababu wao watayatumia hayo, yatawasaidia hayo katika kutupiga vita sisi. Mmeelewa? Sasa hapa akasema haijuzu kumuombea kama anapiga vita. Sasa labda atuambie kama apiga vita, kama apiga vita Uislamu, basi Abu Qatada hapa kakosea hapa. Hapa kakosea hapa Abu Qatada. Kama apiga vita Uislamu hapa kakosea. Lakini huyu mtu peace, peace kabisa. Tu peace kabisa.
Kisha akasema, piga mstari hapa, wa kharaja bilyahudi wan nasara adhimmiyina ahlul harbi. Na katika hili jambo la kwamba inafaa kuombea dua wasiokuwa Waislamu, hawamo wale Mayahudi na Manasara ambao wanaupiga vita Uislamu. Ukiona Mkristo, Myahudi, Mnasara anapiga vita Uislamu, huyo haifai kumwombea nini? Dua. Si mnafahamu? Haifai kumwombea. Kwa nini? Anaupiga vita Uislamu. Sasa labda watu ambie, huyo William Ruto aliombewa dua anaupiga vita Uislamu? Maskini ni mtu peace kabisa na Waislamu. Ndio nikakwambia ni sababu ya mzozo wote aliwaalika Waislamu nini? Iftari. Mnadhibiti ninachokwambieni? Yaani mtu peace kabisa na Waislamu. Sawa? Watu ambie ni mtu anapiga vita Uislamu. Kama anapiga vita Uislamu, tumwambia Abu Qatada umekiuka maelezo ya wanavyuoni. Huyo anapiga vita Uislamu, haifai kumwombea dua. Lakini kama ni mtu anaishi na Uislamu vizuri, yajuzu kumwombea nini? Kumwombea dua.
Sasa wewe umelichukua jambo wala halipo la dua ukalileta hapa. Ni sehemu ndogo tu ya mazungumzo, ile ya mwanzo ya msingi wewe ukuisema, ukaongeza vitu vingine. Dua katika swala haipo hiyo. Yaani nikisema hii dua haipo, si kama haikutajwa hapa hapa, isipokuwa sio nukta kuu ya msingi. Imo katika mazungumzo, katika kuonesha matatizo makubwa ya huyo bwana. Ukachukua nukta nyingine ya swala ukaiweka hapa, halafu ukaanza kuielezea, ukafika mpaka kwenye maneno ya wanachuoni kwamba yajuzu, ukayataja. Halafu kuna mengine haijuzu ikiwa hivi, ukayataja. Halafu haya haijuzu ukiwa hivi, haya wewe wasema labda kama labda Sasa kama labda kama Abu Qatada kama anapiga vita, Abu Qatada atakuwa amefanya makosa labda, kama si mnanielewa? Yaani katika vitu vyako, vitu viwili ulivyokuja navyo katika hiyo dua, katika hayo maneno uliyoyataja ya mwanachuoni huyu, kimoja umekisema, kimoja wasema labda. Yaani sisi tuko kwenye mambo ya sababu ulitakiwa ukiyazungumza maneno haya unayamaliza yote, kwamba inajuzu, kitabu hiki kimesema hivi. Lakini pia anasema haitajuzu kwa watu wanaopiga vita Uislamu, lakini huyu hapigi vita Uislamu huyu kwa sababu moja, kwa sababu mbili, kwa sababu tatu, hivi hivi hivi. Kwa hiyo inajuzu, ili uthibitishe huyo shekhe wako, rafiki yako, umthibitishie kwamba hakufanya makosa. Hili nalo pia akawa anashaka nalo. Na sisi tuko kwenye mambo ya dini, umetaja maandiko, umetaja kitabu, halafu katika sehemu ya msingi kabisa wewe wasema labda kama ikiwa kweli yuko serious huyu. Mimi nawauliza, yuko serious? Sasa sisi tunakwambia mambo haya ya dini hayaendi hivyo unavyoendesha wewe. Haya ni mambo makubwa, watu wanaoyaheshimu. Usiwapotezee watu muda, usiwakashifu watu, halafu wewe unakuja kuleta maneno rahisi rahisi kama haya. Huyo rafiki yako katika hayo mazungumzo, maana ungemuuliza rafiki yako kwanza, ungeyahakiki haya mambo kwa vizuri, ukamuuliza rafiki yako katika mazungumzo yake, rafiki yako na yapo yasikilize. Anasema huyu bwana, huyo mgombea urais ambaye amewapa futari na akawapa sehemu ya kuswalia. Kwa mambo haya mawili aliyotufanyia huyu bwana, kuna zile fikra zilizojikita zile zitakuwa zimeondoka. Hapa nifafanue mnielewe. Huyo bwana wa dua huyo ambaye huyu bwana anasema hakufanya kosa, akashika kadhia ya dua, akashindwa kutuambia kuhusu hizbi si hizbi, vipi kwenye kampeni za vyama vya siasa, na yuko kwenye vyama vya siasa, kaacha huko kabisa. Alipopewa fursa aseme, akashukuru. Maneno yapo mtayaangalia, lakini katika nukta alizozisema amshukuru yule bwana mgombea urais kwamba, yani ni kama kutaka kuwatia nguvu watu kwamba huyu bwana katupa futari, lakini pia alipofika muda wa kuswali tukapewa sehemu ya kuswali. Kwa hiyo kwa mambo mawili haya, zile fikra zile zilizojikita, maana katumia neno zilizojikita kuhusu huyu bwana zitakuwa zimeondoka.
Na ikiwa mara yangu ya kwanza kuingia katika boma ya rais wetu mtarajiwa insha Allah, tusemeni insha Allah. Ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa boma yake na nikifungua saumu yangu ambayo kwamba nimeshinda nayo kwa boma yake, kisha akatuwekea sehemu ya kuswali, bila shaka imetoa mawazo ambayo kwamba ilikuwa imekita kwenye bongo zetu dhidi ya rais wetu mtarajiwa wa tano.
Fikra gani hizo? Si ungeuliza sasa. Ina maana ziko fikra za zilizojikita tena, maana kitu mpaka kikajikita. Sijui mnajua maana ya kujikita ni kwamba jambo limejizatiti, kuna fikra zimejikita kuhusu huyo bwana na Uislamu na Waislamu. Sasa yeye asema fikra zile sasa zitakuwa zimeondoka kwa sababu mambo gani? Mawili. Kwanza kupata maandazi, na la pili kupewa sehemu ya kuswali. Lakini pia alitakiwa huyu bwana Aya hakiki mambo, kwa sababu hii ni nukta ya msingi sana ambayo yeye hakutakiwa kusema labda. Huyo bwana, huyo mgombea urais, huyo ambaye rafiki yako ambaye yuko kwenye mavyama vya siasa, ni kampena wake, sijui ni campaign manager, sijui nani, huyo bwana huyo alishawahi kulitangaza hilo taifa kwamba ni Christian nation. Sasa ya sawa hayo maneno, vita iko haiko hapo, Waislamu wasemaje? Lakini pia huyo rafiki yako anayemtetea huyo mgombea urais, huyo mgombea urais ana maneno ya bughdha kuhusu mahakama ya kadhi ya Kenya ya wazi, kama ni kitu hakipendi hakitaki hivi. Hilo nalo vipi hilo mzee wa labda lipo hilo. Sasa mahakama ya kadhi ikoje kwako? Sisi hapa tulihangaikia tupate mahakama ya kadhi tuhukumiane kwa mambo yetu yale, tukiwa mirathi, mahakama yenye nguvu kabisa. Sisi tuna muongozo wetu kamili. Kwa hiyo kuna mambo yale ya maisha yale yanayohusu ndoa, talaka, mirathi, yale mambo katika dini yetu yamefafanuliwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Na sisi tunaona hakuna mfumo mzuri ambao una maslahi kwetu sisi na kwa ulimwengu kuliko huo mfumo huu wa Uislamu. Ndio mzuri, na muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mzuri, na tunaupenda, tunaweza kuutetea. Leo wakija watu wakisema mirathi hapa nyinyi, hawawezi kutushinda kwa hoja. Sisi tuna hoja. Tunataka mahakama ya kadhi tuhukumiane hayo. Taabu ikapita, wala hatukuipata. Sasa rafiki yenu haitaki ana chuki nayo na maneno hayo. Vipi shekhe, mzee wa labda? Maneno yamerefuka sana, nitarajia nitatumia dakika 20 mpaka nusu saa. Naomba mimi niyamalize mazungumzo yangu kwa kusema ya kwamba kisikiliza mazungumzo ya kijana huyu, ndugu yetu huyu, Allah muongoze, kuna vitu nimeviona mimi. Jambo la kwanza ni udhaifu mkubwa wa kielimu alionao, na hili kwa sisi wanafunzi hutarajiwa. Sasa tunashangaa mtu ambaye ni mwanafunzi mwenye udhaifu mkubwa sana anapowaparamia watu kwa maneno ya kebehi na kejeli. Kwa kweli inasikitisha sana. Mimi hapa nikizungumza naweza kukosea tu, sina shida hiyo, na naamini kwamba mashehe zangu wapo hapa watanirekebisha. Ndio tulivyo wanafunzi, na tukirekebishwa, iko hivi, basi inshallah kulipe kheri, wachukua, umepata kitu hapo. Sasa wewe ndugu yangu una udhaifu mkubwa mno, lakini bado unajipandisha juu. Katika udhaifu mkubwa ambao mimi nimeuona ni usomaji wa aya za Qur'an. Ukisikiliza humo kuna aya akaisoma, akasema wallahu la yuhibbu alkhainin, wallahu la yuhibbu alkhainin.
Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekemea sana kuhusiana na masala ya kuwafanyia watu khiana katika masala ya ilmu. Akasema Allah Tabaraka wa Taala, inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Allah Tabaraka wa Taala apende, au wallahu la yuhibbu alkhainin, Allah Tabaraka wa Taala hawapendi wenye kufanya khiana.
Labda amekosea tu mdomo. Unajua wakati mwingine mdomo na ulimi, lakini sasa nashangaa mbona imekwenda kwenye kha. Jambo jingine nililoliona mimi, alisoma aya wala takun lilkhainina khasima. Aya hii akimkusudia Sheikh Abdul Fadhl.
Alisema kwamba Sheikh Abul Fadhl amefanya khiana, na khiana yenyewe ni ipi? Ni khiana ya kutuficha sisi ilmu kwamba yajuzu kumwombea dua kafiri. Sasa mbona wewe umechukua upande huu alafu ukaone khiana? Allah asema wala takun lilkhainina khasima, wala usiwe mtetezi wa wenye kufanya khiana.
Na Mtume sallam anaambia wala takun lilkhainina khasima, usiwatetee watu wenye kufanya nini? Usiwatetee watu wenye kufanya khiana. Sheikh, kwa nini unawafanyia watu khiana ili uonekane kwamba wewe ndio umepatia na umdhalilishe ndugu yako Muislamu katika jambo la haki ambalo amelifanya?
Sasa naujiuliza aya hii yamhusu vipi Sheikh Abul Fadhl hapa? Maana mtu anafanya khiana mmoja, tusitoe mifano ya sababu si kitu kizuri, au labda niseme Sheikh hapa anafanya khiana, amfanyia khiana mwenzake, halafu kuna mtu anamtetea huyu anayefanya khiana. Sasa anakatazwa usimtetee mtu anayefanya khiana, lakini labda yeye mwenzangu ameifahamu kwamba ndio yamhusu shehe kwamba asitufanyie sisi khiana. Sasa shehe amtetea khiana kwa sababu anayetetea khiana ni wewe, anayetetea mtu anayefanya khiana ni wewe. Wewe amtetea huyu Abu Qatada ambaye afanya khiana. Sasa nikaona labda itakuwa ni hii maana ya aya. Unajua wakati mwingine unasoma kwenye tafsiri za tarjama hii sio Sheikh Abdallah au ya nini, uichukua iweka labda, lakini si mahala pake hapo. Akataja kitabu akasema Minarul Qari, Minarul Qari.
Ukisoma maelezo ya wanavyuoni, narudia jamaa, hii dini jamaa tusichezee. Hii dini tusifanyeje? Tusichezee. Ukisoma maelezo ya wanavyuoni kwa mujibu wa kitabu changu Minarul Qari sharhi ya Mukhtasar Sahih al-Bukhari,
Sawa sawa ni kusema Manaru Al-Qari. Ni katika mapungufu haya yapo, tukatumuoneshe tu kwamba tumfunge breki kwamba tulia, sikiliza durusu za mashehe zetu hawa, halafu uone mapungufu yapo ya kibinadamu, lakini ndio kama haya mazungumzo ya dakika 50, habari ya 40 zote sizo nini bwana kijana. Kisha bishafa bishafa,
lakini umfanyie hiyo ruqya kwa mazingira ambayo usije ukampa nafasi ya kushika nini? Kushika msahafu. Huyu hafai kushika msahafu. Wadhalika bilqiraati alayhi, wewe utamsomea tu kile kisomo cha Qur'ani, wadu'a lahu bishafaa, na utamwombea dua apate nini? Uzima.
hii ni bishifa. Labda kitabu chake hakina vitone na zile. Haya, jambo jingine alipoitaja fatwa ya al-lajnatu daima, hiyo aliyosema bishafa wa du'a lahu bishafa, mwisho akawataja wale mashaikh, akasema washiriki wa hii fatwa, akamtaja Sheikh Bakar Abu Zaid, Sheikh Saleh Al-Fauzan, halafu akasema Abdullah ibn Ghadian, Abdullah ibn Ghadian.
Haya, fatwa hii bwana imetoka katika Lajnatu Daima, jopo la kudumu, jopo la kudumu la maulama wanaotoa fatwa Saudi Arabia. Mwaka huo aliyeshiriki fatwa hii ni Sheikh Bakr Abu Zaid. Bakr Abu Zaid maarufu, mwenye kitabu gani maarufu? Hilyatu Talib al-Ilm. Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani yupo hai mpaka leo, Sheikh Abdullah ibn Ghadian.
Sasa Ghadiani ni nani? Sheikh haitwi hivyo, na hilo neno hapo halitamko hivyo. Lipo neno jingine Ghadian, lakini si hilo. Hilo ni Ghudayyan, na Sheikh anaitwa Abdullah ibn Abdurrahman Al-Ghudayyan. Sasa makosa kama haya, kukosea kutaja majina ya wanavyuoni au kukosea kutaja majina ya vitabu, badala ya kusema Manaru sasa Minaru, au kukosea ibara katika vitabu anavyovitaja mwenyewe, ni jambo linakaririka katika mazungumzo yake, na ukitaka kulipatiliza basi utatumia muda mrefu katika sehemu hiyo. Anasema, amesema al-Imamu an-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, halafu anayasoma hayo maneno na yanayoonyeshwa katika hiyo video yake Yale maneno yanayoonyeshwa katika hiyo video na anayosoma yeye, utakuta kuna tofauti, kuna sehemu anazikosea. Ndio tukasema haya si mambo ya haraka, haya ni mambo ya utulivu, ni mambo ya kukaa na kujifunza. Na wewe bado ni mwanafunzi mdogo, una safari ndefu. Usiwadharau mashaikh hawa ukawasema vibaya, ukaona kama unafanana nao katika kiwango cha ilmu. Tukae chini kwa pamoja tujifunze. Allahul musta'an. Kadhalika jambo jingine nililoliona ni huyu mtu kujipandisha, kuwa na lugha za kujipandisha sana, kadhalika lugha za kejeli sana. Labda tunazidiana kwenye viwango, akimkusudia Sheikh Abdul Fadhl. Hapa ni viwango.
Si tukuzidiana viwango vya kielimu tu.
Sasa mtu wasemaje maneno hayo? Au anamwambia Sheikh Abdallah, hichi kiji Abdallah Humedi hiki kiji Abdallah Humedi hiki. Alikuwa akitaja kwamba Sheikh Abdallah alikwenda kugaragara, nitalitaja hapa mwisho, nakuja. Hiki kiji Abdallah Humedi hiki.
Basi walipoona hivyo, hichiki Abdallah Humedi, na kiita hivyo kwenye hii kesi, hichiki Abdallah Humedi hichi.
Sasa wewe hivi kweli kijana wa Kiislamu aliyepata malezi mazuri, akapata nidhamu, akajifunza ilmu, anaweza kumwambia hata rafiki yake tu au mtoto kwenye mazungumzo rasmi hiki hiki? Seuze kumwambia mtu aliyekuzidi umri, aliyekuzidi ilmu, watu wanamsikiliza, wanamheshimu, hiki. Sasa yeye kwa maneno yale anajua anajipandisha, kumbe ndo anafanya nini? Anajishusha. Ni mtu mwenye heshima, mwenye adabu, aliyefunzwa, aliyekaa kwenye maraki za ilmu, akakaa kwa mashekhi, kwa watu, aweza kuzungumza maneno haya ya kukejeli. Allahul musta'an. Kadhalika nimegundua katika mazungumzo yake au niliyoyaona katika mazungumzo yake ni kuzua uongo. Kwanza amemzulia uongo Sheikh Abdul Fadhil. Anasema kuna mtu amemwambia yeye ambaye anamuamini sana. Amemwambia nini? Amemwambia kwamba Sheikh Abdul Fadhil akamwambia huyo mtu alikwenda kwa Sheikh Rabii. Sheikh Rabii akamwambia Sheikh Abdul Fadhil, kitabu alichoandika Sheikh Ali Al-Halabi hamna mwana wa chuoni yoyote wa Saudia anaweza kukijibu mpaka kiyama. Kwamba Sheikh Rabii anamwambia Sheikh Abdul Fadhil kwamba hicho kitabu alichoandika Sheikh Ali Al-Halabi hamna mwana wa chuoni wa Saudia anaweza mpaka kiyama. Kwa kwanza huyo Sheikh Rabii mwenyewe pia hawezi hayo aliyoandikwa ni mpaka kiyama.
Ndugu yangu mmoja ananihadithia, kuna kipindi huyu mwanachuoni kutokezea fitna kidogo, wanavyuoni wa Saudi Arabia wakatoa kauli kuhusiana na kumtia makosa Sheikh Ali Al-Halabi. Sheikh Ali Al-Halabi akaandika kitabu kuwajibu mashekhe wa Saudi Arabia juu ya hilo kosa walomtia yeye. Sasa kuna bwana mmoja ananihadithia na mimi namuamini, ananihadithia ananiambia nilikutana na Qasim Mafuta. Akamtaja na shekhe mmoja, sitaki kumtaja hapa kwa sababu husika katika mazungumzo, akamchanganya katika fitna bure. Asema Qasim Mafuta anasema nimetoka kwa Sheikh Rabii, namsikia Sheikh Rabii anasema kitabu alichokiandika Sheikh Ali Al-Halabi kuwajibu mashekhe wa Saudi Arabia hawawezi kumjibu mpaka kitasimama kiyama. Bi maana ana hoja za nguvu katika hilo jambo, sio?
Au umetoa wapi haya maneno? Maneno ya uongo bwana. Kwa nini wasema uongo wewe? Hujui kwenye Qur'ani tumekatazwa sisi kuwa waongo? Katika hadithi za Mtume tumekatazwa uongo. Hujui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sisi tuwe wa kweli? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kwa nini wasema uongo bwana? Yako wapi maneno hayo? Umeyatoa wapi wewe? Akamzulia uongo tena Sheikh Abdallah Humeid kwamba alipokuwa anakuja Sheikh Ali Al-Halabi Mombasa alifanya tahdhiri.
Sasa sisi swali letu katika hili iko hapa, Nani anayestahiki kukejeliwa? Wanavyuoni wameruhusu Muislamu kumtakia kheri hata asiyekuwa nani? Haya maelezo wanavyuoni haya hatuyatoe kwenye vichwa vyetu, sio? Sasa Muislamu Abu Qatada aliyemtakia kheri asiyekuwa Muislamu awe rais, ni kheri katika dunia, au sio? Hivi huyu ndo alistahiki kukejeliwa wakati yeye anayafanyia kazi maelezo haya wanavyuoni, au huyu bwana ndo nafunga na hichi kisa? Kisikizeni vizuri, nyangarika hili dude, sikizeni linyangarika dude la madude. Huyu bwana kuna mwaka mmoja, miaka mingi nyuma, inapita miaka 10 na nyuma mingi, nyie mnaweza mkaniona mimi kama anayepata wapi haya mambo huyu. Mimi stupi, sababu najua kuna siku atatokea mambo watu wataka kufahamishwa. Miaka mingi nyuma iliyopita kuna shekhe anaitwa Ali Al-Halabi, mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani, alikwenda Kenya kufanya ziara katika nchi yao hiyo. Huyu leo anamkejeli Abu Qatada kwa dua aliyomwombea kafiri, wakati ndugu yetu anafanyia kazi maelezo wanavyoni, mtakie kheri hata asiyekuwa Muislamu. Maelezo wanavyoni hapo. Yeye kalifanya jambo la hatari kwa Waislamu. Nini alichokifanya? Kawaida yao hawa majadida, shekhe wasomkubali wanatahadharisha watu msende huko. Wallahi alifanya hivyo, mwana wa chuoni katika wanavyoni wa umma.
Watu wasiende na nini na nini. Halafu yeye mwenyewe akaenda. Akaenda akalia sana, akagaragara. Yapo kweli haya, kweli kweli kabisa. Sheikh akamwambia inuka.
Basi walipoona wamefeli, unajua wanafuatilia eh? Bana vipi huko? Kuna watu wanaomba du nyomi popo, tunaita hivyo sisi, watu waning'inia mpaka madirishani. Shekhe, inayojaa ni ndoo ya maji, sio daina daldala haijai, wenyewe wanasema hivyo, sio popo ilikuwa hivyo. Basi walipoona hivyo, hichiki Abdallah Humedi, nakiita hivyo kwenye hii kesi, hichiki Abdallah Humedi hichi kikatoka kisiri siri, kikaenda kumuomba msamaha shekhe. Kwa shambia watu hafai huyo mtu, huyo mtu mbaya, na watu hawajenda. Akenda akagaragara mbele ya shekhe akalia, nsamehe, shetani tu amenipitikia. Shekhe anamtizama, haya shakusamehe, inuka.
Maana kama vile kanisani ile sasa umeenda kuungama. Kuungama mambo haya, inuka sasa. Ehe. Halafu yeye auliza, sasa wale watu uliowafanyia taadhiri wale uliwaambia nini wale?
Swali sasa linakuja, wewe ushakwenda kumuomba msamaha shekhe akusamehe, wewe si kuna watu uliwaambia wasende, ushawanyima kheri, unawalipa vipi wale? Umefahamu hili swali? Unawalipa vipi watu ushawanyima kheri?
Haya maneno yako ya uongo umeyatoa wapi kwamba Sheikh Abdallah fanya hivyo? Na yeye mwenyewe yupo athibitisha hayo. Wewe umetoa wapi? Mbona wasema uongo? Allahul musta'an. Ayuha almuslimun, ndugu zangu, maneno yamerefuka. Mimi namnasihi kijana huyu asome dini, atulie sehemu asome dini. Na nasikia maneno ya pita pita humu kwamba alikwenda kwenye markazi moja huko Mombasa akataka apewe cheti cha thanawi, lakini mudiri akanyimwa, hakuna. Sijui maneno, wajua maneno yaweza kusemwa, mimi siyajui. Kumbe shahada ya thanawi pia hana, anatafuta shahada ya thanawi sijui sasa, lakini kwa mlango wa nyuma sasa, kwa mlango wa nyuma. Lakini mimi sijui bwana Sheikh Koja, usio kasema mimi maneno tu yasemwa semwa, uthibitisho wake Allah ndio anajua zaidi. Sasa asitafute, asome, kakae asome, ajifunze ilmu, aache haya maneno anayoyafanya. Nilimsikiliza mazungumzo yake fulani, alisema kwamba alikwenda sijui kwa mashehe gani akanasihiwa kwamba sasa haya mazungumzo bwana wewe sijui radi rududi hizi acha sijui kayazungumza, yapo kwenye YouTube. Ndio alimwambia alikwenda huko akina Abu Qatada na Bayero akamwambia bwana haya acha mambo ya rududi, acha sijui nini, akayasema mwenyewe haya maneno. Lakini kumbe rududi hizi kwa masalafi zaendelea, lakini kwa masufi hatuzioni.
Wewe labda huenda mazungumzo yao yalikuwa bwana usirudi masufi bwana, wewe rudi hao masalafi, sababu hizo rududu ulizosema umeambiwa uziache, sasa utulie, sasa hivi bado wazifanya kwa mashehe wa kisalafi na masalafi kwa ujumla. Mimi namnasihi ajifunze, atulie, aache haya, na kama ataendelea basi sisi wanafunzi tupo na tutaifanya hii kazi kwa utaratibu, kwa weledi, bila ya haraka, mpaka jambo lake litabainika. Likishabainika basi tutaliacha, kwa sababu katika kubainisha huku kupo kadhalika njia za watu waovu hubainishwa kwenye Qur'ani. Ukisoma Allah amesema hivyo, bainisha kupo, ni jambo lenye asli hili. Wakadhalika nufassilu alayati.